Naam, Mheshimiwa Rais.
Habari za Dodoma?
Nzuri sana Mheshimiwa Rais, habari za kazi?
Njema njema. Najua leo
Nimehemewa hapa Mheshimiwa Rais, akina mama wamefurika.
nilikuwa nafuatilia kwenye TV nikasema hapana, lazima niweke sauti yangu.
Asante sana mama, nataka kuweka sauti yake. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante, asante. Makamu wa Rais, kwanza hongera.
Asante sana,
Hongereni wote. Nimeangalia maonyesho ulipokuwa unaangalia nje, nimeona innovation, ubunifu wa Tanzania kwenye kuelekea kwenye nishati safi ya kupikia na majiko ya kupikia kutumia nishati safi. Hongereni sana.
asante sana.
Lakini la pili, nawapongeze kwa kuitisha huo mkutano na mmepata wadau wenyewe wanawake kwenye huo mkutano. Lakini nataka nizungumze na ndugu zangu wanawake, na hasa jana tukiwa tumemaliza siku yetu, na niseme wanawake oye! Jana tukiwa tumemaliza siku yetu, mimi kiongozi wenu nabeba ajenda ya nishati safi ya kupikia ndani ya bara la Afrika, mie ndio championi wake. Sasa nimefurahi sana kwa Wizara ya Nishati na Wizara ya Mazingira kupitia wewe Makamu wa Rais kuitisha kikao hicho leo, mkutano huo leo wa nishati safi ya kupikia, na kwamba wanawake ndio walengwa wakubwa. Nimefurahi sana. Ahadi yangu kwa Wizara ya Mazingira, kwako Makamu wa Rais, lakini na nishati pia, nitaibeba hiyo ajenda nikisaidiwa na nyinyi, na kama mnavyojua mwezi wa 5 tunakwenda kutafuta fedha za kukuza suala la nishati safi ya kupikia Afrika. Sasa katika kuibeba hiyo Afrika, ahadi yangu ni kwamba nitaibeba nchi yetu jinsi ninavyoweza kwenye suala hili la nishati safi ya kupikia, na kwamba tutakapoweza kwa kiasi kikubwa tunakwenda kuhifadhi misitu yetu, lakini tunakwenda kulinda mazingira yetu.
Asante sana,
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wanawake wa Tanzania mliopata bahati ya kuwekwa hapo kwenye mkutano, kuyasikiliza vyema yanayozungumzwa, na tukitoka hapo twende tukaongee na wanawake wenzetu tuweze kuyatekeleza yanayozungumzwa. Serikali iko nyuma yenu kuwasaidia kusapoti yale mtakayokwenda kuyatekeleza.
asante,
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nadhani nimetoa ujumbe wa kutosha kwa wanawake. Nirudie tena kukushukuru pamoja na Waziri wa Nishati ambaye pia ni Naibu Waziri Mkuu kwa swala hili jinsi mlivyolifanya na kuita wanawake katika mkutano huu. Mimi nawashukuru sana.
asante sana Mheshimiwa Rais. Nani kama mama? Nani kama mama? Tanzania oye! Akina mama oye! Mheshimiwa Rais, asante sana, umetubariki sana, mkutano wetu utakuwa mzuri sana.
Nakushukuru sana Makamu wa Rais. Sana sana, ninafuatilia kwenye TV.
Asante sana,
Asante, nawatakia mkutano mwema na kazi njema.
asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.